Wewe Kaboma njoo chap.
Eh?
Pake sielewi hapa inaanza na yupi.
Njoo nishakuunganishia tayari.
Huyo hapa huyo.
Tulia wewe, umeunganisha nini?
Huyo ndo mwenyewe ndo mbaya.
Wewe umeunganisha nini?
Huyu akanituma huyu.
Tuliza pepe kwa wewe, lete simu.
Nimechoka mimi naondoka kwanza, mimi nimechoka, nimechoka.
Ah, nisikilize basi. Nisikilize basi. Ah, subiri.
Nimechoka naondoka. Sitaki.
Unaondoka unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kwetu, nimechoka.
Unaenda kwenu kwa sababu gani?
Nimechoka na mambo yako kila siku ya kujirudia. Mara message, mara nakukuta kule dada saluni, mara mnakumbatiana, mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume gani ueleweki wewe jamani?
Wewe mwanamke, mimi kuanzia saa 9 usiku kama naongea na simu ujue naongea na customer care. Hakuna baya lolote ninalolifanya kwa ajili yako. Kumbuka mimi najituma mke wangu. Alafu wewe unataka kuondoka. Unaondoka mimi utaniachana nani hapa?
Customer care imemsave baby.
Ah!
Mwingine Mariam, mara Latifa. Unanichukulia mimi mtoto sana sio?
Ushakunifumania? Ushakunifumania?
Zile message.
Message ni kufumania?
Kule siku ile nilivyokukuta kule barabarani unaniambia unasafiri. Ulikuwa
Asa jamani, mimi kule nilikuwa nimeenda kikazi na nimeenda kufanya kazi, sio kwamba nilikuwa naenda kwa ubaya. Wewe unachoshinda.
kikazi mnaingia gesti.
Asa unazungumzia kwenda guest. Guest mimi nilikuwa naenda kutengeneza madirisha ya aluminium guest. Mimi nimekuwa naenda kazini pale.
Yaani kitakachofuata uje na wazazi wako nyumbani kwetu.
Hapana, mimi siwezi kuja kwenu.
Nilikofikia nimechoka, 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 nimechoka.
Sasa ukichoka wewe na kila siku tunagombana, eh? Leo tunagombana mara miezi mitatu miwili tunarudiana. Maana yake ndo nini? Kaa ndani tuongee.
Na sasa hivi wala sitaki kurudiana na wewe tena, nimeshachoka baba.
Kwani mimi kosa gani kubwa ambalo mimi nimekufanyia wewe mwanamke mpaka uliziki mimi, yani humu ndani mimi najituma kwa sababu yako?
Nilikofikia imefika mwisho. Unakumbuka juzi kwenye suruali yako nilipata nini?
Lini?
Nikisearch kwenye mfuko wako wakati wa kufua nakutana na vitu vya ajabu. Mara sijui nguo za kina nani za wanawake, mimi sielewi.
Manka uongo, manka uongo, utakufunga uongo, unanisingizia bure.
Na kwa hiyo mimi mjinga, mimi mpumbavu sielewi sio?
Mimi sina makosa. Mimi sina makosa yoyote.
Sina macho, sina tena, yani la sasa hivi siwezi kusamehe.
Sina makosa yoyote ndio nakwambia sasa.
Hebu jaribu kufanya kitu ambacho unaona ni sahihi kwako. Si wale ndio unawapenda sana, sio? Uliona umefanya huko, hujatoka. Ukaniletea nguo za ndani. Endelea na hao.
Manka wewe. Sikiliza basi wewe nani?
Nimechoka.
Njoo tuongee, mbona mambo yanaongeleka hayo na wewe kila siku ugomvi? Sasa maisha gani haya? Yaani kitu kidogo tu unaondoka, kitu kidogo unaondoka, kitu kidogo unaondoka.
Nimechoka, utanipata kwetu.
Nikufuata wewe. Si uje lakini. Yaani mwanamke huyu yani kila siku maugomvi tunagombana miezi miwili anaondoka, mitatu anaondoka, sita anaondoka. Nimekuwa mimi mtu wa kwenda kwao tu kila siku kuomba msamaha, kila siku kwenda kujilia nani tu. Makosa yenyewe hakuna cha makosa yote ya ajabu nafanya. Kwani aliona wapi mwanaume ana mwanamke mmoja jamani? Sisi tumeandikiwa wanawake wanne. Hapa nilipo nikichepuka mara moja tu anaona kosa. Je, ningechepuka mara nne?
Yesu!
Mbona ananifanya hivi lakini? Na mchezo wake anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Jumba lote mimi naishi peke yangu napata shida yake hayupo. Sasa akiondoka hii mara ya mwisho naenda kumwomba mara ya mwisho, akirudi hapa, akiondoka tena tu naoa.
Yesu!
Wanajikuta kwa wawili. Ah, nao mitala tu ndo anaweza akatulia. Kumbe anatutulia sisi mambumbumbu, si ndio maana yake? Tulia nitamuonyesha. Huyu hana bahati.
Yesu!
Oya, vipi babu?
Da, kwa vipi?
Ah. Fresh kama kawaida.
Shwari mama, karibu bwana.
Bwana, cheza rede naona mpira wako.
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Shwari, mambo vipi?
Ah, fresh ndio mcheza rede naona umefuma kipira chako hapa nini?
Ah. Ndugu yangu acha kabisa. Tena afadhali umekuja mwanangu.
Au sio?
Hapa nilikuwa nataka nikupigie simu hapa.
Wala unapiga simu?
Ah, mwanangu.
Eh.
Yaani kama unavyopaona nyumbani hapa kimya.
Ah. Usisahau kuniambia bwana.
Shemeji yako kaondoka mwanangu.
Ah.
Yaani imetokea bonge la ugomvi.
Sasa mwanangu mboka sio mwanangu nakuwa na mikosi aina gani ndugu yangu?
Da.
Shapiga hesabu sasa hivi saa 7 na kuja hapa ndio shemeji sasa hivi anaivisha huko tena hapa uhakika.
Blaza, leo uli ndugu yangu.
Ah.
Yaani kuchana kabisa leo uli. Hapa hakuna chochote, shemeji yako kaondoka, bonge la ugomvi.
Ah.
Yaani mwanangu acha. Yaani mimi nashindwa kuelewa kwa nini mimi nakuwa na mkosi hivyo. Yaani kama sijachepuka, sijaumbiwa kuchepuka.
Ah.
Yaani mwanangu nikigusa tu shemeji yako anajua.
Sasa.
Nikijaribu tu shemeji yako anajua mwanangu. Yaani huwezi amini.
Ah.
Kwa maana utakwambia umeingia cha kike leo.
Yaani hapa hayupo ninavyokuambia. Nikaona yaani hapa nikaona nikutafuteni nikupigie simu, lakini sasa bahati nzuri umekuja mwenyewe.
Ndio. Sasa.
Nitaka nikufuate huko geto kwako huko. Nije kama vipi nikuombe twende mwanangu kaongee naye.
Bwana. Kwani yaani mmeachana kabisa inakuwaje yani?
Oh.
Yaani sielewi yani kwamba yani katoka nikaaga yani kiusalama au inakuwaje?
Sikiliza, mimi manka namjua. Na akiondokaga anakaa hata miezi mitatu anarudi.
Namjua sawa.
Lakini sasa hivi alivyoondoka yuko serious, manake hatorudi na akasema hatorudi.
Bwana.
Sasa hapa msaada wangu wewe.
Da.
Akasema nikimpata Njechele tu biashara hapa imeisha.
Koko.
Njechele najua anaongea naye yule pale wanaelewana. Yule mwanamke anarudi hapa nyumbani.
Hapo sasa. Hapo nimekuwa ngoja kusema msaada wako mimi, ngoja kwamba nikija hapa na nakupikia.
Hamna.
Ndakutia kitasa.
Wewe uolewi leo wala kesho.
Sasa. Kwa sasa ina maana kwa kasema sasa kindani kasema kaondoka rudi tena kabisa.
Arudi. Yaani kama hivyo wewe mwenyewe unakuja kuvizia vizia misosi hapa. Unakuwa unajipotezea. Bora wewe ungeenda ungeongea naye ukamuelewesha.
Sasa
Akikuelewa wewe na wewe pia unapona, kwa sababu akipikaga hapo unakuja kudoea.
ndio.
Maisha yanaenda.
Japo kwa muda mwingine niko maliaga nichangie robo ya unga.
Sikukomalii tena ndugu yangu. Wewe ukija hapa ukikuta chungu kimebandikwa, wewe ongeza maji. Nimekuruhusu kama utaweza kumrudisha.
Sasa hilo swali limeisha. Kwa hiyo wewe unatakaje labda?
Nataka ukaongee naye, yani wewe uongee naye arudi nyumbani hapa, maisha yaendelee. Maana kukosea, umesikia?
Ndio.
Kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa.
Sawa sawa, sasa nimekuwa narudia mara kibao makosa.
Hamna, unafikiri narudia sana makosa?
Mai.
Mimi ngoja nikwambie simu moja. Mimi sijawahi kuchepuka, ila nikijaribu kuchepuka yeye ndo anajua.
Isi hujawahi.
Bado
Isi mara tano tangu kufumaniege mara tano tu hii.
Aje nifumania ile live live kwamba nishavua nani boxer, Yaani anakuwa anashtukia tu mchezo katikati ya habari.
Ndio. Sasa. Sasa kwa hapo ndugu yangu cha kukusaidia bwana.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Da. Ila kwa kuwa mwanangu, mimi wangu nitafanya jambo, nitafanya kile la jambo la yote ile. Imradi nikusaidie kwa sababu ile jambo kwanza ni majonzi makubwa. Ni bora mtu ambaye alipata msiba kuliko kuachana na mke.
Kweli.
Unajua mke wangu mke anaumwa anajua.
Mke anauma mwanangu, anauma sana. Mimi mwenyewe unaona hapa nimekaa na ma stress.
Sana. Ndio.
Nishazoea napikiwa ndani nafuliwa na nini, sasa hakuna tena hizo huduma.
Ah.
Nikuombe kitu Njechele. Wewe kama una jambo la kufanya hapa, bora tuende saa hizi, afu saa hizi saa 7. Unajua ukifika kule utamkuta kwanza kwao anapika yule pale.
Kwa hiyo mwenyewe
Unakuwa unakula pale huku mnazungumza kabisa, mambo yanakuwa yanaisha.
basi baridi.
Nisaidie sasa hivi mwanangu kama inawezekana.
Haina shida utafanyaje? Sasa mimi nikija nikija hapa uhakika wa kula upo.
Twende basi. Utakula huko huko.
Tuwai basi. Hasa hapa ndo tunakaa shemeji.
Karibu shemeji.
Sasa nishakaribia shemeji. Nasikia umekimbia bwana nyumbani.
Nimeamua kurudi nyumbani kuja kupumzika.
Sawa sawa.
Kwa sababu ule rafiki yako bwana mambo yake yanachosha na ni ya kujirudia kila siku.
Ndio. Kwa tatizo ni nini labda? Maana kidogo nipele ufafanuzi kidogo.
Mara leo yuko na Hanifa, kesho yuko na Mwanaidi.
Shemeji, hapo hapo. Ishia tu hapo hapo. Yaani hilo swala hilo shemeji, sawa. Yaani kifupi sio Hanifa tu. Wewe unamjua Hanifa na nani?
Hanifa na ule Mwanaidi, Fatuma.
Ah. Sasa una Hanifa, Mwanaidi, Fatuma, Halima, Jenifa, Aileen, so hao wengine hapo ni kitabu nimeandika. Yaani kifupi na shemeji, yaani kwanza kabisa mimi nakupiga saluti, ushaelewa? Yaani nakupiga saluti sana, yaani uvoacha, yaani sio urudi tena shemeji, utaniboa. Haki ya Mungu utaniboa shemeji. Yaani sitaki urudi, achana naye kabisa. Yaani yule malaya. Yule malaya. Yaani nakwambia tangu upo shule ya msingi ukashamtia mwalimu, akashamtia mimba mwalimu wa shule.
Unasema kweli?
Ah.
Sasa hivi ninavyokuambia hapa natoka kule mimi sawa shemeji. Mimi kama Mungu sikufichi mimi. Natoka kule nyumbani sasa nakuja hapa nimekutana natoka mwanamke ndani kwake mule.
Yaani mwanamke anatoka ndani kwangu mimi.
Mwanamke toro unaambiwa tu ana kishepu kama ulivyo wewe tu.
Lakini shemeji, nilikuwa nakwambia tangu zamani kuhusu mume wangu, ulikuwa uamini.
Kwa sitaki ushahidi shemeji, nilikuwa najua. Nilikuwa najua sema ndio hivyo. Tu sitaki mambo ya kugombanisha ndoa za watu nilikuwa sipendi. Lakini mwenyewe umeweza ushajionea. Basi ndio hivyo hata mimi niamwage tu. Yule malaya. Haki ya Mungu. Haki ya. Kwa shemeji mimi nakushauri bwana usirudiane naye. Ukirudia naye utakuwa umenikera.
Siwezi kurudi tena.
Eti eh? Ya, shemeji nakukubali.
Hata fanyeje, mimi siwezi.
Umeona? Sana kabisa shemeji. Yaani sikupisha ni bora utembee na mimi shemeji yako lakini sio yule. Bora utembee na mimi lakini yule. Umeona? Yaani yule achana naye.
Sikia umboi. Kwa shughuli nilizofanya mimi, huyo bwana mdogo tu. Yaani mimi ndo ule mosha maiti nilipewa maiti ya zombi na zombi katakata na hajamng'ata mtu yoyote. Sema nini? Pigo za kiwaki umboi, lazima twende kafanye kazi umboi.
Twenzetu mwanangu kamkomeshe.
Masnichi snitch anaita utozi kwa wake za watu dharau. Tulia, tulia. Tulia. Tulia, acha pe. Wewe Kaboma njoo chap.
Eh?
Haka sielewi hapa nianze na yupi.
Njoo ushakuunganishia tayari.
Huyo hapa huyo.
Tulia wewe, umeunganisha nini?
Huyo ndo mwenyewe ndo mbaya.
Wewe umeunganisha nini?
Huyu akamenituma huyu.
Tuliza pepe kwa wewe, lete simu.
Sio huyo.
Wewe, oa kaa chini, kaa chini, kaa chini, usinipangie kazi, kaa chini.
Pia. Haya.
Usinipangie kazi za kufanya, usio kazi za kiboya boya mimi spendi.
Sawa. Sawa brother.
Achia simu wewe. Wewe mboi, wewe kwanza mbona kama unakimbia bwana hata mapepe wewe mboi.
Hamna blaza, hamna blaza bwana.
Hebu leta simu kwanza hii.
Tusaidiane tukusachiane ndugu yangu, nisaidie tu kabisa.
Tulia kwanza, leta simu. Shemeji tulia, mbona kama unataka mapepe hata kutoka nduki wewe. Mbona kama sina imani na wewe? Wewe jisachi chapu. Achia kwanza, afu mbona vichaji chaji tu afu una force shemeji nini hata bakobaku una.
Hamna simu gharama ndugu yangu.
Huyo huyo, yani mkabe huyo mpole huyo.
Wewe tulia kwanza na wewe, nasikia una posti posti sana vitu. Tambo liko wapi? Chomoa tambo chapu.
Ah, sima ya.
Fungua saa, fungua saa mboi.
Da.
Alafu simu yake na MB hiyo.
Wewe! Wewe usifanye kama unanijua mboi afu wewe ujue Mdenmark ujue.
Sawa.
Sawa ya baba.
Achia.
Haya.
Wewe kabaki nani hapa?
Hamna.
Wewe kameramani. Sitaki ushahidi wewe kameramani.